Karibu kutufata hapa kwenye Centre de la Parole Lumiere du Monde, na tunafurahia tena kukuwa tena pamoja nawe kwa huo muda, na tumekuja mahali hapa na walikwa wetu ambao Mungu ametutumia tena, ni wababa ambao tena wametaka ya kwamba kufika mahali hapa ili kwamba tuweze kuchangia neno la Mungu pia na tuweze kufundisha watu maneno ya Mungu. Na siku ya leo nimekuwa sana na furaha kuwa na baba zangu mahali hapa. Baba, unaweza ukajitambulishe mwenyewe kwa jina?
Asante sana mtangazaji.
Ndiyo,
Kwa majina ni FRERE ENNOCK Gwamilweso.
ndiyo.
Tunafanya kazi ya Mungu pale ku Vision Bethel, iko pale Murute Tuvira, na tunaongozwa na mchungaji Mfuto Boregar.
Vision Bethel, ndiyo. Amena.
Nashukuru sana.
Na baba naye pia anaweza akajitambulishe kwa majina.
Asante.
Ndiyo,
Kwa majina ninaitwa Shabani au wengine wananiita Birimiraji Shabani, ni mtumishi kwa kanisa la Vision Bethel Major Vangu.
ndiyo, ndiyo.
Tunaongozwa na mchungaji anaitwa Mfuto wa Kilongo Bolinga.
Nafurahi sana kuwa na watu ambao wanatoka kwenye makanisa na wote tena pia wanaingia kwenye kanisa moja, na tumekuwa na somo yetu hapa ku Centre de la Parole. Si hapa sio kanisa, bali tuko nafanya huduma ili kwamba watu waweze kuelewa maneno ya Mungu, na tunakuwa hapa na mavipindi mingi sana, na hii kipindi ambamo leo uko Musai hapa ni kipindi ya mafundisho, na kusantre yetu hapa tuko na somo nzuri ambayo tuko tunapenda kwamba watu waelewe kinaganaga mtu anaitwa Yesu, ndio kichwa ya somo ile. Na wakati wowote ambao tunatafuta ya kwamba ulimwengu iweze kutambua Yesu ni nani, ametoka je, amekuja kufanya nini, kazi zake, ameishi je, anatuandalia nini, kwani hakuna injili bila Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo kichwa ya neno letu, mtu aitwaye Yesu. Na tunafurahi sana baba kuwapata mahali hapa, na tulikusudia kwamba leo Papa Enoch atatufundisha kuhusu hii teme ambayo inasema mtu aitwaye Yesu.
Haleluya, tunambariki Mungu wetu tena jioni ya leo.
Amen. Amen.
Ni furaha kubwa sana kujikuta kwa hii plateau yetu ya Centre de la Parole Lumiere du Monde.
Merci beaucoup.
Tunashukuru sana kwa mwaliko, na ninajua ya kwamba Mungu ambaye alifanya tukutanane na tufike hapa siku ya leo atakuwa Mungu wetu sote.
Ndiyo. Amen.
Na tuko na somo nzuri ambayo nasema mkifaransa, qui est l'homme qu'on appelle Jésus, yaani mtu aitwaye Yesu.
L'homme qu'on appelle Jésus, oui. Yesu. Ndiyo.
Na nilifata kabisa watu wengi ambao wamefundisha kuhusu huyu mtu ambaye ameitwa Yesu, nasi tuliona vema sana tukuwe na sous-thème ndani ya hii somo ya mtu aitwaye Yesu ni nani, tutaweza kumkamata namna gani sawasawa na gisi somo iko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nasi tuliona vema tusemeze uungu wa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Na karibu baba. Ndiyo.
Ndiyo, mbele tuanze, tutakuwa tunafungua kitabu ya Isaya 9:6,
Isaya 9:6.
ndiyo, ili tuanze somo yetu ya jioni ya leo. Karibu sana.
Karibu msomaji.
Tunasoma kitabu cha Isaya 9:6.
Ndiyo,
Ndiyo baba, usome kama mwinjilisti.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
ubarikiwe.
Biblia inasema hivi:
Ndiyo,
Inasema nini basi?
kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
ile iko unabii Isaya anatoa, msikilizaji, anasema kwa ajili yetu mtoto anazaliwa.
Ndiyo, ndiyo. Amezaliwa.
Ndiyo,
tumepewa mtoto mwanamume,
tunapewa mtoto mwanamume.
nao utawala utakuwa begani mwake,
Aseme ule mtoto haiko wa kawaida, lakini atakuwa na utawala ambao uko juu ya bega yake.
Ndiyo.
naye ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Ataitwa kwanza mshauri wa ajabu,
Mungu mwenye nguvu,
anaitwa Mungu mwenye nguvu,
Ndiyo.
Baba wa milele,
Baba wa milele, hapana wa sasa, lakini wa milele.
Wa milele.
Mfalme wa amani. Amina.
Amina, mfalme wa amani.
Amina.
Ni kusema ya kwamba hapa Nabii Isaya anatabiri kuja kwake Kristo Yesu, na anapana karakteristiki zake.
Ndiyo.
Anasema ule mtoto ambaye atazaliwa haiko wa kikawaida, ndiyo atavikwa mwili, lakini haiko mtu kama wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwanza ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Amen, amen.
Ndiyo. Amen.
Na ni wa milele, hana mwanzo, hana mwisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Na bakisema mtu ni wa milele, donc iko mu eternite.
Amen.
Na ili tupate kujua kama huyu mwana ambaye alizaliwa alikuwa Kristo na si mwingine, utatusaidia tusomee ndani ya kitabu ya Mathayo 2:23, utasikia zile habari.
Ndiyo. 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 Amen.
Tusaidie.
Biblia inasema hivi: akaenda akaishi katikati ya mji ulioitwa Nazareti, hivyo likawa limetimia neno lililonenwa na nabii,
Ubarikiwe. Ndiyo. Isaya.
Ndiyo.
ataitwa Mnazarayo. Amina.
Amina.
Amen.
Na ukishuka chini kidogo, endelea.
Ndiyo.
Tunasoma 3 mstari wa kwanza nasema hivi: siku hizo Yohane Mbatizaji alikuja akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Na hizi habari zinaonesha kama ni Kristo.
Ndiyo.
Hatukutaka tusome kwa urefu sana, lakini ukianzia kule yulu pale kumbili, banasema kama huyu mtoto ambaye bikira alichukua mimba anaitwa Kristo Yesu, yaani Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haiko kusema mtu wa kawaida, lakini mtu pamoja na wanadamu. Ndipo Yohana wakati alikuja akatayarisha njia.
Amen.
Na ukisoma ndani ya kitabu ya Yohana 1:1 yake na kushuka hadi 3, maandiko inasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ukiruka ku 14, maandiko nasema naye neno akafanyika mwili. Amen, amen.
Amen.
Ni kusema ile neno ambayo ilikuwa mbinguni ndio ilivikwa mwili, ikakuja ikakaa na wanadamu.
Amen.
Na ndio maana sisi hatuseme ya kwamba shie ndio tunafanya mtu kuwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu yeye peke musuverente yake, mubukubwa yake, alitaka kujifanya mtu ili aokoe mtu ambaye aliyepotea.
Amen.
Na ukisoma kitabu ya Yohana anaonesha mule mu Yohana 12:24 kwa nini alikubali kuvikwa mwili. Alikubali kuvikwa mwili sababu yeye alijikonsidere, alijitia kama vile mbegu ya ngano. Akaonesha kwamba ngano haiwezi kutoa matunda kabla ile ngano haijakufa. Amen, amen.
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 Inamaanisha juu ngano yote ikomae sana iwe zaidi na izae ingine matunda, inabidi mbegu ya ngano izikwe, ioze nayo itoe matunda ili ngano za mingi zipate kuzaliwa kupitia ngano moja.
Ndiyo. Amen.
Haleluya. Na ndio maana Paulo anamuita limbuko ya waliolala.
Amen.
Ni kusema Kristo kama alivikwa mwili, haiko sie batu ndio tunafanya mtu kuwa Mungu, lakini Mungu musuverente yake ndio alitaka kuvikwa mwili ili aokoe walio wake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nawaza pale tunasikiana kidogo.
Ndiyo.
Na ili niende mbali zaidi, utusaidie kutufungulia ndani ya kitabu ya Wakolosai 2:9 yake.
Haleluya.
Utasikia nini mtume Paulo anaongea?
Tunasoma kitabu cha Wakolosai 2 na mstari wake wa 9.
Ndiyo. Wakenda. Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Amen.
Maana
Ndiyo.
ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu.
Ndiyo. Sikia. Anzililia usikie.
Tunarudilia, maana ukamilifu wote wa uungu
Ndiyo. Maana ukamilifu wote wa uungu, la plenitude de la divinité, hapana ya kidogo, la plenitude de la divinité, ndiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu.
Amina.
Amen.
Aseme plenitude ya divinité iko ndani ya Kristo Yesu Kwa jinsi ya kimwili. Haleluya! Ni kusema Mungu mu divinité yake hawezi kufa.
Hawezi kufa.
Mungu hawezi kufa mu divinité yake. Lakini ukienda mbali, Mungu alijua ya kwamba juu niokoe huyu mtu ambaye amekufa, inabidi na mie niingie mu plan yake ili nimuokoe. Ni kusema ukiona Kristo unaona Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ni kusema Mungu alijiincarner ili akufe, sababu hata sisi wanadamu esprit yetu ya ndani haitakufa. Lakini mtu wa nje, hii mwili ndio itakufa. Na ni kusema Mungu aliona hivi, iko kama vile mtu ambaye anaona mwingine iko anazama mumaji.